Baada ya Yanga kulazimishwa sare ya 1-1 na Namungo Jumapili iliyopita kwenye mchezo wa Ligi Kuu Bara uliochezwa uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam, imewanyanyua viongozi wa kamati ya usajili ya klabu hiyo na kurudi kuiwania saini ya striker wa Zesco United ya Zambia Jesse Were, raia wa Kenya. E bwana, namna hiyo kutoka Talent Online TV ni Talent Sport. Asante kwa wale wote ambao tayari msha subscribe, lakini pia nakutana na notification. Kama bado, basi fanya hivyo ili uweze kuungana na wanafamilia wa Talent Online TV kwa habari za michezo na burudani. Tunaambiwa Yanga yarudi kwa striker wa Zambia, na ni kwamba baada ya Yanga kulazimishwa sare ya bao 1-1 na Namungo FC Jumapili iliyopita kwenye uwanja wa ligi kwenye mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, uwanja wa Benjamin Mkapa pale jijini Dar es Salaam, imewanyanyua viongozi wa kamati ya usajili ya klabu hiyo na kurudi tena kuiwania saini ya striker wa Zesco United ya pale nchini Zambia, nikimzungumzia Jesse Were, raia wa Kenya. Tangu dirisha la usajili lililopita, Yanga walikuwa katika mipango ya kumpata striker huyo ili kutibu tatizo la ushambuliaji kwenye kikosi hicho, lakini dili hilo likafeli. Chanzo kutoka ndani ya Yanga kimelidokezea gazeti la Mwanaspoti, nasi Talent Online TV tukaamua kukusogezea kuwa muda wowote kamati ya usajili ya Yanga itaenda kukamilisha dili hilo la kumnasa Were ambaye wamekuwa wakimvizia kama kwa muda mrefu hadi hivi sasa. Anasema, nawashukuru sana viongozi wenzangu kwa kuendelea kuliona tatizo la safu ya ufungaji ndani ya kikosi chetu cha timu yetu. Ukiangalia timu yetu imekamilika katika idara ya viungo na ulinzi, ila tuna shida katika ufungaji, jambo linalotufanya sasa kuangalia zaidi kwa wachezaji wenye kutafuta wachezaji wenye kutatua shida hiyo. Kama unakumbuka vizuri, msimu uliopita tulikuwa na mazungumzo ya kina na Zesco United juu ya mshambuliaji wao, ambapo tulishindwa kumalizana naye kutokana na uwepo kwenye mkataba mirefu, ila sasa tunaweza ama tumeweza kufikia makubaliano ambayo yanakwenda kumaliza dili hili, kilisema chanzo hicho. Lakini alipofuatwa kocha wa Yanga Cedric Kaze kuzungumzia mipango yake ya usajili, alisema ni ngumu kuzungumzia usajili mpya wa dirisha dogo hivi sasa, kwani hata kama nikiwazungumzia na kuwasajili anasema hatuwezi kuwatumia, hivyo nimeona hilo niweke pembeni. Nitaanza kuwazungumzia wachezaji wapya wa kuwasajili baada ya mazungumzo ama mzunguko wa kwanza wa ligi kumalizika tena kwa sisi Yanga kuongoza katika msimamo, kwani mzunguko huu wa kwanza ndio utanipa picha ya juu ya ubingwa wa ligi msimu huu. Malengo yetu kama timu ni kuchukua kutokana na mipango yetu tulionayo. Asante, nikutakia utazamaji wa vipindi vyetu vingine. Kwa heri.